Wa Daily News Digital nakukaribisha sana tena kwenye uchambuzi wa magazeti. Kwa kawaida kila asubuhi tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Nakukaribisha sana. Leo ni siku nyingine ya Oktoba 2 mwaka 2019 na jina langu ni Janet Mesomapya. Nitaanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo ukurasa wa mbele mpango kwa habari kubwa inayosema TRA yavunja rekodi makusanyo ya mwezi ya panda hadi trilioni 1.7. Ni kubwa hiyo kutoka Daily News ambayo utaipata kama utaisoma kama utapata nakala ya gazeti hili. Lakini pia serikali yachukua hatua kulinda wazee, pia ni nyingine hiyo. Rais Magufuli ateua mkurugenzi mpya wa NEC, pia imepewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na sekta ya afya yapata msaada wa bilioni 156. Pia undani wake unapatikana kwenye gazeti hili la Daily News la leo. Kwenye michezo na burudani kubwa ni Tanzania dhidi ya Sudan, michuano ya CECAFA Under 20. Lakini nyingine ni uongozi Yanga wapongeza mashabiki kwa kuiunga mkono timu wakati wote wa ligi ya mabingwa. Pia ni nyingine hiyo. Madereva wa Tanzania waahidi kuiunga mkono Kenya baada ya kurudishiwa mashindano ya ubingwa wa dunia mbio za magari zimerudishwa Kenya. Kwa hiyo Tanzania inaendelea kusapoti nchi hiyo. Lakini pia nyingine ni kocha Mbao akiri ligi mwaka huu ni ngumu kwake. Pia ni nyingine hiyo ya michezo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili. Tukiemea gazeti la HabariLeo, habari kubwa inasema uteuzi wa JPM gumzo, lakini pia serikali ilivyotaifisha bilioni 1 za wahujumu uchumi, pia ni nyingine hiyo. TRA yaandika historia ya kusanya trilioni 1.76. Habari nyingine ni tani 40,000 za korosho zaenda nje, pia ni nyingine hiyo ya kusoma. Na TADB yafanya mapinduzi ya kahawa Kagera, pia imepewa uzito kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo. Kwenye mchezo na burudani, U20 yatamba kuifunga Sudan. Lakini pia Yanga ya watuliza mashabiki wake. Nyingine ni timu ya wenye ulemavu Matumaini kibao Angola, na MC Pilipili amshauri Diamond aoe. Ni nyingine pia hiyo ya burudani ambayo utaipata kwenye gazeti hili la HabariLeo la leo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili utasoma kilichoandikwa si tu habari hizi ambazo nimekusomea ambazo kwenye kurasa za mbele, lakini pia nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Tuendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Hivyo subscribe kama haujafanya hivyo ili kupata video zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24. Lakini pia nikukumbushe kuendelea kutembelea tovuti zetu ambazo ni www.habarileo.co.tz na www.dailynews.co.tz, na usiache kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.